Ndio.
Sasa tumerudi kwa sababu maalum.
Ehe. Maalum, yes. Watu wawili wakazi wa Dar es Salaam wamekamatwa na jeshi la polisi kikosi cha viwanja vya ndege baada ya kukutwa na dawa za kulevya wakati wakirejea nchini kutokea India.
Ndio.
Sasa hapa tunaye kamishna msaidizi wa polisi viwanja vya ndege, Kamanda Jeremia Shira. Habari za jioni kamanda.
Nzuri, habari ya studio?
Salama kabisa kamanda. Karibu sana.
Ndio.
Tumepata hii habari na mwenzetu alikuwepo huko Gumbo na tukakubaliana kwamba tuweze kuwajulisha Watanzania wenzetu ili kuwaje na hawa mabwana ni raia wa nchi gani, wametokea wapi, ilikuwaje, mzigo kiasi gani?
Gani?
Maana mzigo ndo jambo la msingi hapa.
Ni kweli hawa wote wawili ni raia wa Tanzania.
Okay.
Wote ni raia wa Tanzania. Mmoja makazi yake ni Mbagala, Dar es Salaam, ni mfanyabiashara na ana umri wa miaka 45. Sasa mwingine makazi yake ni Tabata, ana miaka 42.
Watu ambao wanalingana hao.
Yeye ni Msambaa na mfanyabiashara na ni mkazi wa Tabata, Dar es Salaam.
Na wanafanya biashara gani kwa hapa yani kwa Dar es Salaam hapa yani? Ukiondoa na hiyo ambayo wamekutwa nayo.
Kwa Dar es Salaam wanashughulisha tu na shughuli zao ndogo ndogo za kibiashara, yani za ujasiriamali. Biashara zao ndogo ndogo za kijasiriamali.
Na wameingia nchini saa ngapi kabla hawajatiwa mikononi?
Nchini waliingia majira kuanzia saa 5. Kwa hiyo na maana ilikuwa ni kabla ya saa 5, maana wametiwa mbaroni saa 5 asubuhi tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu.
Asubuhi. Okay.
Kwa hiyo na maana waliingia sasa kabla hiyo ya saa 5.
Okay.
Unajua process za viwanjani pale kukaguliwa kuingia na nini.
Kutoka
Kwa hiyo kama wamekamatwa saa 5 na maana waliingia sasa kabla ya saa 5.
saa 5.
Okay. Na ni kiasi gani cha madawa?
Labda nimalizie ile nani mzigo, sio unasema mzigo.
Mzigo ule mzigo ule.
Mzigo ni kwamba huyu mfanyabiashara mmoja huyu wa Mbagala Dar es Salaam, yeye alikamatwa na pakiti 5.
Ndio.
Pakiti 5 za madawa ya kulevya aina ya heroin
Ai.
Zenye kilo
Kilo.
ambazo zilikuwa na uzito wa kilogramu 3.266. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa, sio mdogo.
Sana sana kilo 3. Hey.
Sasa huyu wa pili,
Ndio.
huyu ambaye makazi yake ni Tabata Dar es Salaam, yeye alikamatwa vile vile na madawa ya kulevya aina ya heroin ambayo uzito wake ilikuwa ni kilo 3.85.
Kwa wote mzigo yao iko sawa.
Iko sawa, lakini huyu wa pili anamzidi mwenzake kidogo. Maana yule wa kwanza ni 3.266, huyu wa pili ni 3.85.
Ndio.
Kwa hiyo huyu wa pili amemzidi mwenzake kidogo kwa gramu kadhaa hivi.
amemzidi.
Wameweka kwenye mabegi au wamekula hizo?
Hizi walikuwa wameweka kwenye mabegi, wote walikuwa na mabegi. Sasa humo kwenye mabegi walikuwa wametengeneza vitu vingine, vifaa vingine ambavyo viko size na mabegi.
Kama
Kwa hiyo waliweka huo mzigo chini, alafu wakagundisha, kwa hiyo mzigo ule ukawa katikati. Sasa ukifungua tu begi katika hali ya kawaida, kama una utaalamu wa kufuatilia fuatilia huwezi kugundua.
Huwezi kuigundua.
Maana utakuta tu nguo na bidhaa hizo ambazo amebeba, kwa hiyo hautajua kama kuna mzigo ndani.
Bwana.
Kwa hiyo wanakuwa na ujuzi wao namna ya kuficha hiyo mizigo ili isiweze kuonekana.
Lakini jeshi letu pia lina ujuzi wa kugundua hiyo mizigo.
Vijana wetu wana mafunzo.
Ndio.
Unajua pale uwanjani kuna wadau mbalimbali.
Ndio.
Tupo sisi jeshi la polisi, lakini wapo wadau wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Ndio.
Pamoja na wadau mbalimbali tu wakiwemo TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege, na wao wana wakaguzi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla wetu pale huwa tunashirikiana kuhakikisha kwamba vitu vya ovyo ovyo havipiti.
Safi kabisa.
Tumejipanga vizuri kuhakikisha vitu vya ovyo havipiti, na anayejaribu tunamkamata kama hawa, basi tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Sasa kwa sasa hivi wako mikononi na utaratibu wa kisheria unafuatwa ili kuweza kunaniliu hizi. Na vidhibiti vishakamilishwa vizuri kule.
Hapa tayari tunaendelea na upelelezi, tunamalizia.
Okay.
Of course upelelezi ulishaanza toka siku ile tumewakamata. Sasa tunamalizia. Unajua mambo ya madawa ya kulevya yanakuwa na karibani na mitandao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tufuatilie kwa kina, ameshirikiana na nani, mzigo ulitoka wapi, nani mwingine ameshiriki kwa njia moja ama nyingine, ili sasa wale wote wanaohusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Ndio. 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 Na hao walikuwa wanatoka moja kwa moja India.
Hawa ni Watanzania walitoka wakaenda India, kutoka India wakaenda Dubai, ndio wakawa wanarudi sasa Tanzania.
Do.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio niona nitoe wito huu ili wananchi wawe na ufahamu na hayo mambo yanavyoenda.
Sasa
Nashukuru sana kamanda, na sisi tunaomba tuwe na jioni iliyo njema na kazi na uadilifu uendelee kufanyika wa maana, ila tu kwa hivyo vinakuwa vinachomwa moto eh?
Hivi vitu kwa sababu zinakuwa na process za kisheria mpaka vipelekwe mahakamani.
Okay.
Ikishamalizika sasa kule mahakamani,
ndo vinateketezwa.
Ndio.
mahakama huwa inatoa amri sasa ya kwamba vifanyweje, wanaita disposal ya vile vielelezo. Sasa baada ya hapo sisi tunatekeleza.
Oh.
Ah, sawa.
Na mara nyingi ni kuharibiwa tu, kwa sababu hivi ni vitu visivyokuwa na faida katika jamii.
Sawa sawa. Sawa kamanda, sisi tunashukuru sana. Jioni iwe njema na majukumu yenu hapo, sisi tuendelee na mambo mengine ya kujenga taifa.
Asante sana, na mimi nawatakia jioni njema na kazi njema.
Asante sana kamanda. Makei. Mzigo
Unateketezwa.
kupitia mahakama, lakini mahakama itatoa tamko.
Utateketezwa. Ya, ile jamaa na mbinu hao jamaa wameweka kama karafuu ili mbwa kinusa hivi apoteze maboya.
Ndio. Ya aoni. Hii inakuwa viwanja vyote wana kama hii.
Mitambo sipo Na sheria sasa hivi iko mpya.
Mitambo ipo eh. Kwa hiyo sio mbwa peke yake kumbe.
Sio mbwa tu, kuna vifaa.
Asa jamaa watakuwa wamejua mbwa peke yake.
Ndio maana yake. Sasa hapo ndio waliponasa.
Waponasa
Hapo target zao walikuwa ni kuweka kumpoteza maboya mbwa. Lakini sasa kuna vifaa vya kisasa ambavyo vinakodoa mpaka ndani.
mbwa.
Sasa ukishakodoa pale
Alafu jamaa wajasiriamali hao.
hasa jasiriamali
Kwa hiyo inakuwa ile inakuwa zuga tu eh.
boshen.
Unasema mbona biashara huyu kama yangu, afu mbona hatufanyi biashara hapa, kimbo jamaa anaendelea.
Alafu biashara zao ndogo
Ndio, si jamaa biashara ndogo ndogo yani eh.
ndogo. Utakuta kuna genge lina maembe, vitunguu, nyanya, ndizi.
Kweli. Vikioza analeta vipya, vikioza analeta vipya. Kumbe ana kilo 3.5.
Zinaenda mdogo mdogo.
Bwimbwi rafiki yangu, bwimbwi kilo 3.
Bala.
Nice. Hivi kama ile thamani yake shilingi ngapi ile?
Hasa ungemuuliza kamanda.
Usitoke.